Hii ni machukizo, hii ni machukizo, hii ni machukizo kabisa. Hii ndio imefanya eneo hii imekauka hivi. Naona eneo hili vile ambavyo limekauka. Angalia, maana machukizo yamesimamishwa katika eneo hili. Watu wanalia, hakuna mvua, hakuna chakula, hakuna maji. Ni kwa sababu chukizo limesimamishwa hapa. Wakati maandiko yanasema ili tumtukuze Mungu na kumsifu vizuri na kukula mema ya nchi, tunafaa kuwa watu ambao wanatii sauti yake. Lakini hii inaleta disobedient, yaani inaleta kutotii. Kwa hivyo Mungu anakasirika na watu wa Mungu. Kwa hivyo kabla tuongee mengi, ningependa kuwakaribisha wale wanaotufuatilia kwenye mtandao ni ya kwamba karibuni, karibuni niweze kuwajuza yaliyojiri leo tunapokuwa katika maeneo ya Lodwar. Tuko hapa kwa sababu ya makambi, na makambi yetu nafikiri inaelekea kuisha, na kama unavyojua katika eneo hili kuna watu wachache ambao walijitokeza kwa ajili ya ukweli, na tungeomba mzidi kuwa nasi na mzidi kusimama nasi katika maombi. Tumebakisha kama kesho na kesho kutwa tuweze kumaliza makambi yetu, na ningependa tuweze kushirikiana kwa pamoja. Wana wa Mungu na wasalimu, amjambo, na amini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Ningependa kuwatangazia ya kwamba tuko katika maeneo ya Lodwar na kanisa hili ni changa. Tulipokuja walitusii sana tuweze kufika na tukafika tukiwa watumishi watatu. Lakini tunaelekea kumaliza mkutano wetu wa camp meeting, lakini hatujui pesa zitatoka wapi za kuturudisha nyumbani, maana ni kanisa changa, kanisa ambalo ndio lina grow, na wengi waliweza kujitokeza kwa makambi hiyo, na bado tunaendelea kujifundisha leo ikiwa ni siku ya Alhamis. Basi ni vyema, ningependa kuwahusisha katika kufanya kazi hii, tuweze kuungana kwa pamoja, tuweze kurudi Nairobi ili tuweze kuendelea makambi ya Nairobi ambayo inaanza Sunday hii. Ningeomba muweze kuturudisha nyumbani kwa chochote ambacho mko nacho, kwa shilingi yako 100, 200, tuweze kuhakikisha ya kwamba tunahudhuria makambi ambayo iko mbele yetu. Wana wa Mungu nawakaribisha sana, maana kazi hii yetu ambayo tunaifanya kipindi cha mwisho ni kazi ambayo ni ya kujitoa, na hatuna mahali ambapo tunaweza tukatoa pesa isipokuwa kwa wale ambao wanatusikiliza na wale ambao wameamua kupeleka ujumbe pamoja nasi. Basi karibuni sana. Kwa mtu yeyote ambaye ako na kitu chochote, hakikisha ya kwamba umetuma kwa hii namba ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ujumbe unaendelea pale makambi ya Nairobi, maana tunahitajika tuweze kutoka huku. Singependa niweze kuongea mengi, bali ujumbe huu kwa wale ambao wanaelewa kazi ambayo tunaifanya, basi Mungu azidi kuwaguza na azidi kuwaonekania, na kila mtu atoe kwa uwezo wake na kama alivyokusudia moyoni mwake. Kumbuka, kutoa si kulazimisha, bali ni kwa hiari. Mungu awabariki sana mnapofanya hivyo, na muwe na makambi mema. Mungu awabariki sana. Wapendwa, ningependa kusema jambo hili, ijapokuwa jambo hili watu wengi huwa wanalichukulia kwa mzaha. Watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba yale ambayo tunazungumza haitawahi tendeka, lakini kulingana na dalili vile zilivyo, kulingana na vile matukio yanavyokuwa, unapoangalia kwenye news, tunaposikia habari kutoka mbalimbali, hiyo inaonyesha ya kwamba tuko karibu nyumbani. Kwa hivyo naomba kwa muda huu mchache ambao Mungu ameturuhusu, huenda ni miaka 2 au miaka 3 au miaka 5, tuweze kufanya kazi ya Mungu, wapendwa, kwa moyo unaofaa. Yesu anauliza kwenye kitabu cha Mathayo, anasema, ni nani yule mtumwa mwaminifu? Je, jiulize, wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu ambaye Yesu anamzungumzia kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari 25 mstari wake wa 41? Lazima tuweze kujihoji, tukuwe waaminifu katika muda huu ambao tumepewa. Hatujui tumepewa miaka 3 au miaka 2 au ngapi, lakini maadamu iitwapo leo, ukisikia wito kama huu, tuweze kuungana. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa nasi, ambao wamesikia kilio chetu. Mungu awabariki sana, na tuzidi kuwa na huo moyo, tusirudi nyuma, tuzidi kuwatia wengine moyo ambao Labda wamerudi nyuma, ili nao wajue umuhimu wa kufanya hii kazi. Wapenzi, tuko karibu kufika nyumbani, lakini we have to play our part. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa kila mmoja wetu aweze kujihoji, ajihoji, je, nimeplay my part? Je, nimefanya kama maandiko yanavyosema? Maana Yesu anasema mtumwa mwaminifu anakuwa mwangalifu sana. Tena amewaita kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 24, anasema ni watu wenye akili ambao wamejenga nyumba yao katika mwamba, hata mvua ikija haiwezi kaanguka. Huyo ni mtumwa mwaminifu. Let us be faithful katika kazi ya Mungu. Tunawakaribisha sana. Let us be faithful. Narudia tena, let us be faithful in this work. Wakati unakuja ambapo pesa zako hazitahitajika kwa hii kazi, wakati utafika ambapo pesa zako hazitakuwa na maana huku mbele, wacha tujitoe kwa kile kidogo ambacho tuko nacho. Yule akitoa, mwingine atoe, tukiweka pamoja, nafikiri ya kwamba tutaweza kusonga mbele na hatutakuwa na kesi mbele ya Mungu because we have played our part. Kuna watu wengine sahii wanakosa kufanya vitu kwa sababu wanaona ya kwamba dunia imeisha, sijui wanaona ya kwamba matukio ya vile mambo yalivyo. Lakini wapenzi, tukiwa na muda wa kuhubiri kama sasa hivi, kama tunaweza kwenda kwa chifu atupe barua na tuhubiri, kama sasa hivi tunaweza enda kwa OCS na atupe barua tuhubiri, my friend, hatuna budi wala hatuna kitu cha kutuzuia kuchangia maadamu Mungu ameshikilia. Wacha tufanye kama Mungu apendavyo. Wakati watakapokataza, mimi najua ya kwamba hata hizo pesa hatutaitisha, hatutakuwa tunafungua magrupu kama hizi. Kila mtu atakuwa kivyake na atakuwa anapigania imani yake kwake. Lakini saa hii tukipatikana mtandaoni tunahubiri ujumbe, watu wanaamini. Tukienda kwa chifu anatupea barua, tukienda kwa OCS wanatupatia barua. Mpenzi msikilizaji, husika nasi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Usiseme hiyo kazi haituhusu. Hapana, kazi hii inatuhusu sote, kwa chochote ambacho uko nacho. Wapenzi, miaka ambayo tumepewa na Mungu iwe 2, narudia, ama 3 ama 5, let us be faithful. Wote ambao wako kwa hii group, ni ombi langu ya kwamba we have to be faithful na tuombe sana Mungu. Hamjui ni nini mnayoifanya wapenzi wasikilizaji, hamjui ni taji gani mmewekewa mbinguni. Shetani asituyumbishe yumbishe. Shetani asitufanye tuone mambo ya dunia ni ya muhimu kuliko ya Mungu. Ndugu zangu, let us be faithful in this work. Na kila mtu aweze kutoa kulingana na moyo wake, yule kidogo, yule mwingine, yule hivyo, yule hivyo, tuweke pamoja tumalize hii kazi. Hatuna muda wa kupoteza wapenzi wasikilizaji, muda wa kupoteza hatuna. The opportunity ambayo tumepewa ni opportunity ya kupeleka ujumbe wa mwisho, na tunahubiri kipindi cha lala salama na haijulikani ni miaka ngapi. Ndugu wapenzi wasikilizaji, let us be faithful, na Mungu awabariki sana.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tuko katika maeneo ya Lodwar, tunapanda kuangalia sanamu. Kuna sanamu kubwa huko naona mbele. Tunafika hapo leo, twende tuone sarakasi na vituko za mnyama. Karibuni sana. Mwenye anatufungulia mlango huko lazima apige sijida kwanza, kwa hivyo anaomba kwanza. Napoangalia hapo juu kuna sanamu ya Maria Mtakatifu na kuna sanamu ya Yusufu. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja ili tuweze kuhakikisha mambo ambayo tumekuwa tukiyasema kwenye mtandao. Sasa huyu ndio anatufungulia, atatufungulia tu vizuri, alafu tuingie huko juu ndio tuweze kuona yale masanamu. Tuko katika maeneo ya Lodwar, wapendwa wasikilizaji. Wacha amalize kwanza kuomba na kusujudia hiyo sanamu, alafu baadaye atufungulie. Unapoangalia hizo ukuta vile wamebamba, angalia, angalia vile wamejenga, angalia. Tunaenda huko juu mlimani kwa ajili ya kuona. Hiyo ni sanamu yenye, hiyo ni sanamu ambayo tunaenda kuiona.
Haya, njooni twende. Hao wameenda wapi? Wameenda wapi? Njooni twende. Hebu waite. Oh, kuna maji huko. Haya ni maeneo ya Lodwar, Lodwar Town. Lodwar Town hii sasa.
Ile huko.
Kanamu ndio hiyo huko mbele.
Kanam kenda la
Na uwanja wa ndege umeonyesha. Hiyo uwanja wa ndege.
Uwanja ya ndege ndio hii na lami hiyo.
Hii lami yenye tunaona hapa ni ya uwanja wa ndege.
Mwalimu ule mkuu.
Sasa tumepanda huku juu kabisa kwa mnara kwa ajili ya kuona vile utawala wa Babeli umefanya mambo huku.
Lakini naye Pilato kuna kitu alikuwa anajua sana. Alikuwa anasema sasa huyu mtu
Hapa ni baada Hakuna, sijajua nini, hakuna hatua ambayo inaonyesha ya kwamba nakosa.
tutahukumu huyu mtu na nini? Hakuna hatua ambayo inaonesha.
Akasema huyu mtu hana makosa.
Ninyi mpelekeni tu.
Watu ni wajinga wanaua mtu yao.
Sawa.
Sasa wacha tupande juu tuangalie angalie. Mzee. Sasa ndio tunapanda sasa. Tuko katika Turkana. Hii ndio kilele, kilima ambacho kinapatikana Turkana sasa. Kilima hiki Mroma aliteka miaka ya zamani, sasa hivi ameifanya makao yake. Nasikiaje hii mlima?
Hii mlima bana, unapanda sana.
Na ndio tumepatana na sanamu ya kwanza. Sanamu ya kwanza ya Yesu akiubeba msalaba wake. Ndio hii wameandika hapo kabisa. Hii ni sanamu ya kwanza tunapoanza kupanda mlima. Ndio hii. Ndio huyu, hii sanamu wameandika hapo Jesus carries the cross. Ndio huyo Yesu amebeba msalaba. Hiyo ni sanamu ya kwanza. Tunaelekea tunapanda, kuna sanamu nyingine pale mbele.
Tunapita hivi tunaelekea hivi.
Wacha tuone hii nayo inasema aje na inamaanisha nini hii sanamu. Tunapoangalia ng'ambo ile ni mlima, huku chini ni down down. Huku mahali ambapo tumetoka ni huko chini.
Na hiyo iko hapa ni shule ya Lodwar High School.
Hapa kuna Lodwar High School. Sasa tumefika hapa kwa hii sanamu, wacha tuizumu vizuri tuweze kuiona.
Na huko chini ni naam,
Inasema Jesus falls
the first time.
the first time. Yesu akaanguka mara ya kwanza. Mrumi amehakikisha ameweka masanamu kabisa kabisa. Tupige hatua, tunapanda, bado tunapanda mpaka tufike huko juu kwa kilele. Huko ndio kuna sanamu kubwa kabisa. Sasa kuna sanamu nyingine hapa pia.
Ilikuwa
Nitahakikisha ya kwamba tumeweza kuziona zote. Na leo tumetembea, tujaweza kupatana na watu, tungeweza kuwahoji, maana watu wengi naambiwa huwa wanakuja maeneo haya kwa ajili ya kuabudu. Wanainamia hii masanamu na kuomba. Angalia hii pia nayo inasema Jesus meets his mother. Yesu alipatana na mama yake. Sijui walimuona wapi.
mama mtumishi, tukiona kama hiyo kwa Biblia. So guys, tunaona ile uongo iko hapa.
Tupige hatua. Tunapanda. Kaza mwendo.
Hii ni labda inaitwa Kawalase.
Hapa ni River Kawalase, ingawaje imekauka lakini
Hiyo mto ilikauka. Ilikuwa ni mto.
ni mto huo.
Oh, kwa hivyo hapo chini kulikuwa na mto na ikafanya nini?
Ni seasonal.
Oh.
Ule mto mwingine wa Lodwar Town ukijaa unagawanya maji yake unapita upande.
Haya, tunapopanda juu pia kuna sanamu mwingine, Simeon helps Jesus carrying the cross. Ndio huyo Simeon. Ndio huyo Simeon. Kabla tufike juu, mpendo, utakuwa umeona masanamu mingi. Na hii ni barabara tu. Hii yote unazoona sio watu. Hii ni masanamu. Masanamu kabisa. Tungeenda njia gani? Twende hivi tupande.
Hivyo hivyo tu. Hiyo tu ni hivyo.
Tutapita tu hivyo.
Haya, pia kuna sanamu lingine hapa. Acha tulimulike vizuri tuweze kulisoma. Inasema Veronica weeps the face of Jesus. Hiyo umewahi ona kweli?
Sijawahi. Veronica kwanza nani katika maandiko mahali?
Veronica ni nani katika maandiko? Ai.
Kanisa Katoliki linadanganya sana.
Maandiko yanasema ya kwamba wanawake walimlilia Kristo.
Lakini hakuna andiko inasema ya kwamba kuna mtu kama Veronica, labda ni wao, labda ni Veronica wao. Yesu kwanza aliwakataza hao wanawake akawaambia msinililie mimi. Kile Biblia inasema tu walimpa maji. Kisha Yesu akawaambia msinililie mimi, lilieni watoto wenu na familia zenu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni uongo. Kuna ingine hapa inasema Jesus falls the second time, akaanguka mara ya pili.
Time.
Mara ya kwanza tumeona ni huko tukianza. Hii ni mara ya pili. Tupige hatua. Hii ndio hatari ya kanisa la Kirumi, limeweza kufanya mambo ya ajabu. Limeanzisha ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Na watu wanainamia.
Watu wanainamia masanamu.
Wanafikiria ya kwamba sanamu hizi zinahubiri, kumbe wao ndio wanainamia vitu ambavyo maandiko yalikataza.
Mpaka sasa unashangaa hii ni nini namna.
Haya, hii ni sanamu ingine hii pia. Hii nayo inasema Jesus meets the woman of Jerusalem. Kapatana na wanawake wa Jerusalem. Na tunapanda huko juu, mpendwa msikilizaji. Huko bado mwendo, bado mwendo. Tunapanda juu. Tumetoka huku chini yote. Na kuna watumishi tumewaacha mbali.
Wanakuja kule chini.
Ndio hao wanakuja pole pole watumishi. Wanakuja pole pole. Sisi tumekazana tunaendelea kupanda.
Tunaanza kuchoka.
Hii mlima si mchezo. Na watu wanalipa, maelfu ya watu wanalipa kuja hapa. Ni vile leo watu wako katika shughuli zao leo. Na pia naambiwa ya kwamba wanafunzi wao wanakuja na wanainamia hizo masanamu, maana wako na hii area ni hii ni territory yao, territory ya Warumi.
Naam. Kubwa sana, mlima wote wameuchukua.
Hii mlima yote wamechukua na sehemu ya chini mpaka hiyo airport. Kwa hivyo wenyeji wanaokaa eneo hiyo ni Wakatoliki wote, na huwa wanakuja kuinamia hapa. Angalia. Angalia vile shetani yako na bidii. Jesus falls the third time.
Utaangusha watu wa Mungu.
Yesu ameanguka mara ya tatu.
Wakristo wanalala lakini shetani halali. You can just imagine.
Shetani halali kabisa. Jesus is stripped of his garment. Alitolewa vazi lake. Sijui anatolewa na nani hapa hatujajua.
Unaona kama wale maaskari. Lakini hata unaona mchongo wenyewe hujatengenezwa vizuri. Maaskari wa kitambo wako kuwa wakivaa hiyo.
Haya, sanamu ingine ndio hii akigongelewa msalabani. Kabla tufike asulubiwe, tutakuwa tumepanda hii mlima kweli kweli. Hapa tunaona anagongelewa. Ndio hapa sasa ameshagongelewa mikono, bado miguu. Ndio huyo soja ameinua nyundu.
Mungu. Mpaka nataka kuanguka mtumishi, unaona ni laana.
Anagonga. Anagonga kabisa. Sasa tumekuja sehemu, tunakaribia mlima, tunakaribia mlima. Tuko wakati tayari Yesu ameshawekwa msalabani, lakini hii ni msalaba ndogo. Ukiangalia huko juu kuna msalaba kubwa, na huko ndio tunaenda kumalizia.
Sasa hapa ni
Sasa hapa inasema there is no greater Lord, greater love than his. Hakuna upendo mkubwa usipokuwa wake.
Maria mwenyewe ndio.
Wakaweka wanawake wawili wakasimama, lakini maandiko yanasema ya kwamba wanawake walimfuata Yesu kwa mbali, lakini hapa tunaona wako karibu sana. Wameongeza pia na uongo. Tunapiga hatua, tunaendelea kupanda wapenzi. Hii safari ni ndefu, hii yote, hii mlima yote lazima tuhakikishe tumepanda mpaka huko juu. Tumetoka chini.
Huyu naye mtumishi ni nani?
Yeah.
Huyu ni Mary Magdalene.
Naam, naam. Haya, ndio hapa wametolewa msalabani. Sasa hii ndio uongo mkubwa kabisa hii. Hii ndio uongo mkubwa kabisa. Ukisoma Luka 23 mstari wake wa 50 na ngapi? 54 kuendelea. Maandiko yanasema ya kwamba Simeoni wa Arimathaya aliushusha mwili wa Yesu kisha akauvika sanda akauweka kwenye kaburi.
Ndio.
Inamaanisha ya kwamba Simeoni ndiyo aliyeuzika mwili. Na hapa tunaona ni mwanamke ambaye amemshikilia Yesu.
Hapa tunaona
Hii ni historia ambayo haipatikani kimaandiko wala kwa Spirit of Prophecy. Hii ni uongo. Hakuna mahali Mariamu alishika Yesu akiwa mkubwa, hakuna.
Uongo mkubwa sana.
Hii ni uongo. Hapo ati ni msalaba ameshatolewa, alafu ndio hapo ati amemshika. Hiyo ni uongo. Maana huwezi ukasema uongo siku zote, lazima utajulikana tu. Sasa tunaelekea Mita kidogo tu tuweze kuingia kwa kaburi lake sasa na walinzi sasa. Kaburi lake ndio hili hapa wamekuwekea hapa. Ndio hii kaburi lake na walinzi wawili wa kisoja. Sasa huko juu huko ndio tunapanda kwa ile sanamu ya mwisho. Lakini kuna hatua hapa ambazo wameweza kutengeneza vizuri ili watu wasichoke wanapopanda hii mlima. Tunapanda.
Mtumishi, rekodi ndani hapo ndani.
Kuna mtu hapo ndani kwa hiyo shimo.
Yesu ndio huyo hapo ndani.
Yesu ako ndani.
Yesu ako ndani hapo.
Ngoja tuone. Angalia ndani wapenzi. Huo ni mwili wa Yesu. Huo ni mwili wa Yesu uko ndani. Lakini cha ajabu mwili wa Yesu uko ndani na kaburi liko wazi.
Sasa jiwe alipo.
Maana wakati Yesu aliwekwa ndani hakuna mtu aliweza kumuona, lakini hapa kwenye hii sanamu inatufundisha ya kwamba Yesu alionekana alipokuwa ndani ya kaburi. Maana walinzi walipokuwa wanalinda, unaposoma Mathayo inakueleza vizuri ya kwamba waliweza kuweka jiwe likafunika.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wangetengeleza alafu waweke jiwe, ingekuwa at least ni historia inayoeleweka vizuri na inaendana na maandiko.
Alafu
Haya, sisi tupige hatua tusonge mbele. Huko chini huko ndio sasa Lodwar Town.
Lodwar Town,
Huko chini sasa ndio Lodwar Town.
Turkana City.
Hii ndio Turkana City hii sasa. Hii yote hii ndio Turkana City. Hapa ndio tumekuwa tukihubiri kwa makambi kwa muda wa siku karibu wiki moja, juma linaelekea kuisha.
Laga laga laga.
Haya tupige hatua sasa.
Laga ndio ile kule mbele. Hiyo ambayo mnaona ipepea huko ile inashine.
Muona hiyo, sote lazima tupande huko juu. Tunataka tufike kwa hiyo sanamu kubwa sasa. Sasa lazima tupande. Lazima tupande kabisa. Na hapa kuna tusanamu sanamu wamechonga chonga hapa. Lakini maandishi haionekani vizuri.
Hii nimejua mtumishi. Ni wale malaika wawili.
Hawa ni wale malaika wawili.
Sasa ni hapa imeandikwa sijui Ewari sijui nini.
Tunataka tufike kwa hiyo sanamu wapendwa.
Na kuna kaingine hapa. Nafikiri watumishi wa Mungu wataelewa vizuri. Acha tuwawekee waone. Ili ujumbe utangazwe kwa manake unaona hapo ndani.
Haya, sasa tunapofika hapa tunaona hii sign iko na kamsalaba juu, lakini kamsalaba ambako kamewekwa madoido.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake ni wa 3, inasema Mungu aliweza kuamuru wana wa Israeli akisema, nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Sasa sijui walikuwa na habari gani, sijui walisahau kutoa hiyo madoido ama nini, lakini kila kitu kiko na maana yake.
Na ukumbuke ni ahadi ya Mungu alipokuwa anawaingiza katika nchi ya Kanaani.
Tusonge mbele, tuko karibu kufika, karibu karibu, mpenzi msikilizaji.
Alipowaambia kwamba wanapoelekea kwenye hizo miji wasijaribu kujiunga ama kuungana na ibada za madhehebu ama mataifa ambayo wataweza kupita katikati yao.
Ndio hii tena hii same same symbol kama yenye tumeiona. Hapo, angalia juu yake sanamu hiyo kubwa ndio tunaenda kumalizia hapa.
Kwa hivyo Mungu akawaamuru akasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Basi sasa ndio tumefika, ndio tumefika katika sanamu hilo kubwa, lakini hii sanamu leo ukiangalia vizuri juu kuna ndege imesimama juu,
Kwa hivyo huyu ni Mungu ambaye anaamurisha wana wa Israeli, watu ambao wanawakilisha kanisa la Mungu kipindi cha mwisho.
kuna ndege imesimama juu, inamaanisha ni sanamu haiwezi kajihisi, na Yesu hawezi akasimamiwa na sanamu kama hiyo.
Mungu anawaambia watakapokuwa kwenye safari wajaribu kuvunja madhabahu ambayo yanaleta machukizo katika nchi yao, na pia anasema zibomoeni nguzo zao, nguzo kama hizi ambazo zimejengwa, na maashera yao yateketezeni.
Basi wapenzi wasikilizaji, nafikiri safari yetu imetufikisha hapa. Unapoangalia nyuma yangu ni sanamu kubwa, sanamu la kimataifa, sanamu ambalo Wakatoliki wanaenzi, Wakatoliki wanaweza kulisujudia na kuliabudu.
Kwanza hii yanafaa yateketezwe kabisa, masanamu yote yanafaa yateketezwe kwa moto, na sanamu zao za kuchonga na miungu zao zikataeni. Mungu akawaambia wana wa Israeli.
Sasa tunapokuwa katika maeneo hapa, maeneo haya ambayo nimewaleta ni ya kwamba utawala wa Kirumi kama vile Danieli anavyosema imeweza kufanya mageuzi makubwa, imeweza kufanya watu wakamsahau Mungu, watu wakamwacha Mungu, wakaweza kugeukia ibada nyingine, na ni kitu ambacho Mungu alikuwa amepiga marufuku.
Kwa hivyo hii ni ibada ambayo haikubaliki na maandiko. Watu wenye jihili kama wangelijua wangezichoma kabisa na kuziacha na kuzibomoa, lakini bado hawajafanya hivyo, maana hawajajua. Lakini kwa mujibu wa Biblia vitu kama hizo hazifai, hazifai kabisa.
Unaposoma kitabu ni cha Yeremia, hebu msomaji tusomee kitabu cha Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Naambiwa ya kwamba eneo hili watu huwa wanafurika, wanafunzi, watu wanatoka na mafamilia zao, wanakuja kuweza kulisujudia, na unalipa, mpenzi msikilizaji,
Watu wanalipa pale kwa gate before funguliwe, unalipa. Kwa hivyo unalipa pesa zako kuja kuona kitu ambacho hakitakusaidia katika maombi wala hakitaweza kukusaidia kwa jambo lolote. Na mambo kama haya Mungu alikuwa amekataza, na akaambia watu wa Mungu hivi. Soma hiyo andiko.
Nasema,
maana hii ilikuwa ni tabia ya watu wa mataifa. Watu walikuwa wa mataifa ambao hawamjui Mungu, ndio walikuwa na tabia ya kutengeneza vinyago na masanamu. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu aliwaambia hivi, soma.
Inasema, enyi nyumba ya Israeli.
Mungu akawaambia, enyi nyumba ya Israeli ama watu wangu, soma.
Lisikieni neno, awaambialo Bwana.
lisikieni neno Wana wa Israeli ambao ndio watu wa Mungu wakaambiwa wasikize sana neno la Mungu. Alafu Sikiliza vile Mungu alitoa suggestion yake, akasema hivi:
Bwana asema hivi. msijifunze njia ya mataifa.
Akawaonya akawaambia, msijifunze njia ya mataifa.
Wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
Wala tusijaribu kushangaa kwa sababu ya ishara za mbinguni. Soma.
Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Maana mataifa wanashangaa kwa sababu ya ishara Hizo.
hizo.
Kwa hivyo ni nini inapatikana mbinguni?
Ishara.
Nyota, mawingu, mwezi na jua. Kwa hivyo Mungu anatuambia tunapoona mambo kama hayo tusishangae, maana tukishangaa tutamalizia kuwa tumetengeleza, maana tulishangaa tukasema hii vitu ni za ajabu. Kwa hivyo mwisho utamalizia kuwa umetengeleza nyota, umetengeleza jua, ili uweze kuwa navyo karibu, usiendelee kushangaa. Ndio Mungu anaambia watu wa Mungu wasishangae. Soma.
Inaendelea na kusema maana desturi za watu hao ni ubatili.
Maana watu ambao wanashangaa kisha wakatengeleza vitu ambavyo wameviona mbinguni, Mungu anasema mawazo yao ni ya ubatili.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni.
Sasa sikiliza, anasema mtu mmoja hukata muti Mwituni.
mwituni. Kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Kazi ya mikono ya fundi Na shoka.
na shoka.
Yaani fundi anachonga vizuri. Kama vile hii imetengenezwa, hii imeweza kutengenezwa na simiti ya muhindi. Hii sanamu, simiti ya muhindi, ni vile tu haijapakwa rangi ya mchina, lakini ni simiti. Lakini sasa pia kuna zile za mbao ambazo zinatengenezwa, kuna za mawe ambazo zinachongwa. Kwa hivyo ni kazi ya fundi. Mungu anasema tusijiingize hapo. Soma.
Huupanda kwa fedha, huupamba kwa fedha,
wanaipamba vizuri kwa fedha Na dhahabu, yani wanazipaka rangi mzuri kama zile ambazo tumeziona hapa chini sasa hivi.
na dhahabu.
Tumekuwa tukipanda tunaona zimepambwa kwa rangi ya redi, zingine zimepambwa kwa rangi ya white, zingine kwa rangi tofauti tofauti. Zinapambwa kwa dhahabu na kwa Na kwa fedha.
fedha.
Soma.
Hukaza kwa misumari na nyundo usitikisike. 20:12 Kumbukumbu la Torati 29 inasema, Bwana Mungu wako atakayo ukawatoa na kuketi katika nchi yao.
Soma. Naam.
Kwa hiyo hapa kuna wana wa Israeli walipoambiwa ya kwamba waende katika nchi ambayo Mungu anawapatia, kisha wakafanya makosa, wakatoa masanamu kama hii, wakaingiana nao. Mungu anaendelea kusema aje chini yake?
Mstari wa 30 nasema, ujiangalie usije ukanaswa ukawafuata.
Mungu anasema wakati unakaa na watu kama hawa, kwa mfano hawa Waturkana ambao wako hii eneo hili, Mungu anaambia watu kama hao wajiangalie wasije wakajinaswa, wakanaswa na ibada hii ya uongo. Lakini tunapoangalia hii eneo lote, tunaona wenye wako chini ya hii mlima wameshanaswa, wote ni Wakatoliki. Lakini Mungu aliwaonya watu wa Mungu waangalie sana wanapoona ibada ya sanamu kama hii, wasiingie ndani yake na wasiabudu wala wasisujudu wala wasikubali kufanya ibada hiyo pamoja na wale ambao wameleta ibada hii ya sanamu. So,
wakiisha kuangamiza mbele yako, wala usije ukauliza habari za miungu yao.
Wala usije ukauliza habari ya miungu yao, ati oh, sijui hii ni nini, ni sijui ni a. Mungu anaambia watu wa Mungu wasishughulike na vitu kama hizi, maana ni ibada ya kishetani. Nyinyi mtaona sanamu, lakini behind the scene ama nyuma yake, nyuma ya pazia ni shetani anayeabudiwa. Wewe utaona tu unaona tu ni jiwe hili, unaenda kulinamia hivi, lakini nyuma yake shetani anakuchekelea, anasema unaniabudu mimi ni vile haujui. Haujui. Ndio maana Mungu akapiga marufuku akasema usiangalie chochote juu mbinguni wala ardhini wala kilicho majini ukavisujudia. Maana ni nani atakuwa nyuma yake? Ni shetani atakuwa ameongoza watu wafanye vitu kama hivyo. Ndio Mungu akasema usiabudu vitu kama hizo. Kwa hivyo wana wa Mungu tunawakaribisha sana katika eneo hili. Nafikiri yale ambayo tumekuwa tukihubiri kwenye mitandao leo tunashuhudia wenyewe kwa macho zetu, na watu wako na macho lakini hawaoni. Wengine wamesoma katika mashule za theology, wengine ni maprofesa, lakini hawana akili ya kuweza kutambua elimu inayohusiana na hii kitu. Maana kama wangetambua hawangekubali kitu kama hiki kijengwe katika maeneo hii. Kama ingekuwa wanatambua hawangekubali kuabudu sanamu kama vile mlivyoona hapo mwanzo. Soja wakati anatufungulia ili afungue geti ya kutuleta huko juu, lazima aongee na Mama Maria kwanza, amtolee salamu ndio afungue geti ndio tuingie. Kwa hivyo watu wamekuwa visiwi kwa kiroho, watu wamekuwa vipofu, wanaona kwamba hii ni sanamu ambayo haina maana, haiwezi kufanya chochote. Mungu awabariki sana. Tunapomalizia hapo, na muwe na wakati mwema.
Pale, shika shika shika.
Unajua kuelekeza vizuri.
Bado tunapanda huko juu. Tumefika kwa sanamu sasa hapo. Hii sanamu ni ajabu sana. Kuna marasta. Na iko na rasta hii. Leta sasa. Leta.
Kwa.
Huyu sasa ndio ati Yesu amesulubiwa. Huyu ati ndio Yesu. Ona vile amefungwa kitambaa. Na huyu Yesu ako na dread. Hizi ni dread. Hapo angalia hapa, hii ni sanamu ya Maria. Hii ni sanamu ya Maria hii. Na pale pia kuna sanamu ingine. Wapendwa wasikilizaji, angalia.